Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa na mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii ya Credibility Generation. Kwa majina ninaitwa Mwalimu Amos Leonard. Leo ninakuletea somo lenye kichwa kinachosema roho, nafsi, moyo na mwili. Haleluya. Kwa somo hili na masomo mengine usiache kufuatilia chaneli hii kwa kusubscribe kwenye chaneli yetu hii ya Credibility Generation, lakini pia sio kushare, kusubscribe, unaweza ukashare ili kusudi na watu wengine wabarikiwe katika hili. Naamini ukitakapofanya hivyo utakuwa umeshiriki mahubiri pamoja na mimi, na Mungu hatakuacha kama ambavyo ulivyokuwa. Baraka za Mungu zinaenda kuambatana pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tukirejea kwenye mada yetu, roho, nafsi, moyo na mwili, tukakiona kimoja kimoja ni nini maana yake. Najua kwa somo hili kuna jambo ambalo Mungu analikusudia uweze kuelewa na liweze kubadilisha maisha yako kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Roho ni nini? Leo roho ni neno la Kiauma lenye maana ya pumzi, uzima ama uhai. Uzima, pumzi ama uhai. Kwa hiyo napomaanisha roho, namaanisha moja kati ya hivi vitu: pumzi, uzima ama uhai. Unaweza kusoma katika ile Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23. Biblia inasema Mungu wa amani mwenye, nitarudia, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kutazama neno hili unaweza kugundua kwamba hivi vitu vipo katika maisha ya mwanadamu, kwa maana ya moyo, kwa maana ya roho, nafsi, mwili na moyo. Na kwa sasa tunajikita kabisa kufahamu zaidi maana ya roho. Kwa maana ya kwamba roho ni pumzi, uzima ama uhai. Wakati Mungu anamuumba mwanadamu au anamfanya mwanadamu, aliumba jumba ambalo ni mwili. Baada ya kuumba jumba, baadaye ndani yake akaweka nafsi. Sasa nafsi ile haikuwa hai ni mpaka pale Mungu alipoipulizia puani pumzi na mtu yule akawa nafsi hai. Kwa maana hiyo mtu hawezi kuwa hai ni mpaka tu pale ambapo amepuliziwa pumzi ya Mungu. Kwa maana kwamba ile pumzi ya Mungu ndiyo roho ambayo huupa mwili, ambayo huipa nafsi uhai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisoma hata ile Yohana sura ya 6 mstari wa 63, Biblia inasema roho itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliwaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo umeona kwamba roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliwaambia ni roho tena ni uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa undani kabisa kwamba roho ni uhai, roho ni pumzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona zaidi kwamba mtu akifa, maana yake mtu kufa ni roho kutengana na mwili au roho kutengana na nafsi. Hamna mtu au hamna binadamu, hamna kitu kinaweza kusababisha mtu kufa isipokuwa ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe ndo ana siri ya mtu kufa.
Kwa maana kwamba kitendo cha kutenganisha roho na nafsi ni jukumu ambalo mwanadamu hawezi kulifanya. Kwa hiyo inahitajika mchakato ambao sio rahisi kuweza kutenganisha roho na nafsi. Ni vitu ambavyo vimechangamana, tutakuja kuviona kwa ndani tutakapoona ni nini maana ya nafsi. Kwa hiyo roho mtu anapokufa, maana yake roho imetengana na nafsi. Kwamba kufa kwa kiroho ni kufa kwa mahusiano kati ya mtu na mwanadamu. Kwa hiyo mtu anapokufa au kufa kiroho, maana yake mwanadamu anapotengana, yani roho ya mtu inapotengana na nafsi ya mtu, maana yake mtu huyo amekufa kiroho. Roho inapokufa haina budi mtu azaliwe mara ya pili. Maana yake ni kufufua mahusiano yaliyokuwa yamekufa kati ya roho ya mtu na roho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitendo cha roho kutengana na nafsi, maana yake mtu huyo amekufa. Au kitendo cha mahusiano ya mtu kufa, mahusiano ya mtu na Mungu kufa, maana yake roho hiyo inakuwa imekufa, inakuwa imepotea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili mtu awe hai ni lazima roho iwe ndani yake, iungane na nafsi. Na inapoungana na nafsi, maana yake ili mahusiano mtu aendelee kuwa hai, hana budi mahusiano ya roho ya mwanadamu na roho ya Mungu iwe pamoja, kwa maana kwamba mawasiliano ya uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna vitu ambavyo huwa vinaweza kuhuisha roho ya mtu ikawa na mawasiliano bora na mwanadamu, ni pamoja na kwamba kusoma neno la Mungu, kupata maneno ya Mungu kwa undani na kwa ufasaha husababisha roho ya mtu kuwa na mawasiliano mazuri na roho ya Mungu. Lakini pia maombi na kujitakasa husababisha roho ya Mungu kuwa na mahusiano mazuri na roho ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni maana halisi ya roho. Tukienda kwenye maana nyingine katika hivi vitu ambavyo nimevitaja. Kumbuka nimetaja roho, nafsi, moyo na mwili. Sasa tukaangazia kitu kinachoitwa nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi. Nafsi ni nini? Nafsi ni nini? Nafsi ni sehemu ya mtu inayohifadhi akili, hisia, ufahamu ama tabia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nafsi ni sehemu ya mtu inayohifadhi akili, hisia ama ufahamu. Kwa hiyo unapozungumzia tabia ya mtu, tabia ya mtu huwa inaanzia kwenye nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nyingine, unapozungumza na mtu unayemuona siye anayezungumza. Unayemuona maana yake unayemuona ni mwili, lakini anayezungumza yuko ndani ya mwili. Kwa hiyo huyo ambaye yuko ndani, huyo ni nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni nafsi. Unaponisikia mimi nazungumza na wewe, unazungumza na mimi ambaye ni nafsi yangu. Lakini hata kama ungebahatika kuniona, hunioni mimi. Mimi niko ndani ya huyu ambaye yuko anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukaziona kuna tabia tofauti tofauti za nafsi. Nafsi, tabia ya kwanza ya nafsi ni fikra, yaani mind. Na tabia ya pili ya nafsi ni hisia, yaani emotions. Na tabia ya tatu ya nafsi ni maamuzi, yaani will, Ina maamuzi. Kwa hiyo unaweza ukaziona tabia za nafsi kwamba tabia ya nafsi ni fikra, hisia na maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nafsi ina mambo mengi kwenye maisha ya mtu. Nafsi, unapoona matendo yote ya mwili, matendo ya mwili katika tabia huwa yanaanzia ndani ya nafsi. Unapoona maamuzi ya mtu huwa yanaanzia ndani ya nafsi. Unapoona uzuri ama ubaya wa mtu huwa unaanzia ndani ya nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mfano, sema asante Yesu bila kutamka. Basi aliyeongea ni nafsi. Kuna wakati unaweza ukawa unaongea hata bila kutoa maneno ama sauti, lakini ndani unaongea. Unaweza ukachukua siku nzima unaongea, siku nzima unaongea bila kutoa masauti nje. Je, unaweza ukajiuliza anayeongea ndani ni nani? Bali anaongea ndani huyo ni nafsi. Hata kama hatoi maneno, hatoi sauti, katika namna ya kufikiria, katika namna ya kufikiria, katika namna ya kuongea ndani, basi huyo ni nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa ndani anaongea sana kuliko mtu wa nje. Naweza kutamka kwa mdomo wangu, kumbe ndani namaanisha kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani ya mtu ambayo ni nafsi ya mtu ina mambo mengi sana. Wakati mwingine unaweza ukawa unaongea kwa namna ya mdomo kwa kutoa sauti, lakini ndani unamaanisha vitu vingine. Unachokitoa nje na watu wakakisikia, lakini si kile ambacho unakimaanisha ndani ya nafsi yako. Wawezaje kubaini mawazo ya mtu? Mawazo ya mtu huwezi kuyabaini, ni mpaka tu mtu yule anapokuwa amejiconnect, roho yake imeconnect mawasiliano mazuri na Mungu. Kwa hiyo Mungu pekee ndiye anaweza kufahamisha roho yako na roho yako ikaifahamisha nafsi yako yale ambayo nafsi nyingine au mtu mwingine anamaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Au inahitaji masuala ya kisaikolojia kuweza kufahamu kile ambacho mtu anamaanisha. Kwa hiyo nafsi inaweza ikawa inaongea au nafsi inaweza ikawa inatenda, kwa maana ya mtu wa ndani anaweza ikawa anatenda, lakini vile anavyotenda mtu wa ndani ni tofauti na mtu yule wa nje anavyokuwa anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukapata kwa kufahamu maana ya nafsi, unaweza ukafahamu maana ya mtu. Mtu maana yake ni roho ujumlishe nafsi. Mtu hakamiliki ni mpaka tu pale ambapo roho imeunganika na nafsi. Kuna tofauti kati ya mtu na mwanadamu. Napozungumzia mtu, maana yake ni roho ujumlishe nafsi. Roho ikiungana, maana yake inatengeneza mtu. Lakini unapochukua roho ukaongeza nafsi, ukaongeza na mwili, maana yake unatengeneza mwanadamu au binadamu. Ili mwanadamu akamilike, maana yake unachukua roho, nafsi, unajumlisha na mwili. Bwana Yesu asifiwe. Somo hili kutokana na wakati, naomba ufuatilie sehemu ya pili itakayoendelea. Tutaanzana na moyo, maana ya moyo, sehemu ya pili ya neno hili, ili ujue kwa undani nini maana ya moyo, mwili na mambo mengine. Basi ninaomba ufuatilie sehemu ya pili, naamini utapata kufahamu zaidi na Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nikukabidhi mikononi mwa Mungu kwa maana ya ulinzi, na ili Mungu aweze kufanya jambo kwenye maisha yako. Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninamweka mikononi mwako msikilizaji huyu ambaye amesikiliza neno hili mwanzo hadi mwisho. Ninaomba Mungu umsaidie katika maisha yake. Wewe wajua mahitaji ambayo anahitaji ndani ya nafsi yake.
Roho yako Mungu unajua nini anamaanisha mtu huyu katika maisha yake. Unajua ni kitu gani anahitaji. Naomba Roho wako Mtakatifu akae ndani ya maisha yake ili aweze kumsaidia. Mpe kibali katika mambo yake, mpe ulinzi katika maisha yake. Shetani asimfanyie mabaya kwa namna yoyote. Naomba mzingire kwa damu yako na jeshi lako la malaika litamalaki na kumlinda, huku moto wako ukiwaka usiku na mchana. Kila analofanya ukamfanikishe, na kila anapokaa akakae mahali ambapo umepasafisha na kutakasa kwa damu yako. Mungu mlinde, mtunze, aendelee kuishi katika wewe akiyatenda yaliyo mapenzi yako. Nakushukuru Bwana kwa kuwa wewe ni mwema. Yote nimeyaomba ni katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa una swali, ukiwa una maoni, ukiwa una kitu chochote cha kuwasiliana na mimi, usiache kuwasiliana nami kwa simu nambari 0786 61 42 mwisho 10. Namba hii unaweza ukaitumia WhatsApp na unaweza ukaitumia kwa kutuma message, ujumbe mfupi, ama unaweza kuitumia kwa kupiga ukaongea pamoja na mimi. Aidha unahitaji maombi, maombezi, ushauri na mambo mbalimbali, tumia namba hii. Lakini pia usiache kusubscribe kwenye channel hii ili uweze kupata mambo mengine mazuri, ikiwa ni pamoja na sehemu ya pili ya neno hili. Mungu akubariki sana sana. Amen.